Mashabiki umewasikia watani zako hapa?
Watani zangu nimewasikia bana.
Umewasikia?
Wanatamba.
Wanasema kwamba uhakika kwamba sisi wanakwenda robo finali, lakini mambo bado magumu kwao.
Uhakika upo kwa sababu kundi lao msimamo wa mtu wa kwanza ana pointi 10, si ndio? Wa pili ana 5, wa tatu ana 4, then ana 2.
Wa pili ana 5.
Hata yule mwenye pointi 2 ana advantage ya kufuzu.
Wa mwisho ya kufuzu.
Lakini kinategemeana na mechi zake anazofanya nini zilizobakia. Yanga ana advantage. Cha kwanza kule asifungwe. Akifungwa anaondoka, ameshaharibu.
Ameshaharibu mambo.
Anatakiwa ashinde. Kwa hiyo zote mechi zake zote mbili ni finali. Kwa hiyo akipata matokeo za mechi hizo mbili, Yanga ana advantage ya kufuzu kwa asilimia kubwa sana.
Okay. Sawa, Yanga ana advantage ya kufuzu tayari. Umeshakusanya alama 9 katika michezo minne ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kuna kauli mashabiki wa Yanga wanaizungumza, wanasema hizi alama 9 sio sawa na zile za klabu bingwa 4.
Hamna, kila sehemu na kila wakati inategemeana na timu ulizonazo.
Wanasema nyinyi mmepata kirahisi sana. Mmecheza na vibonde, wale Waarabu ni vibonde.
Wale Waarabu sio vibonde. Kwa sababu ndio maana wapo sehemu ile. Ungekuwa kama ni vibonde watu wameshaondoka muda mrefu, akina Azam, wale ambao ndio wale hawana nanilia confidence na hayo mashindano. Kwa hiyo Simba kuwa pale na timu zilizopo pale zote ni timu nzuri. Ndio maana ziko pale zinashiriki mashindano makubwa ya kafu. Kwa hiyo kupata alama 9 ina maana ni ubora tu wa timu ya Simba kwa timu alizokutana nazo. Kwa hiyo timu ya Simba ni bora kuliko zile alizokutana nazo. Kwa hiyo ndio maana kachukua alama 9 zote. Ingekuwa ni Simba ni mbovu basi angekuwa kapoteza mechi zake zile. Kwa hiyo hata Simba angekuwa ni mbovu yule angekuwa amepata matokeo, wangesema bana huyu ni mzuri kuliko Simba, lakini yule kafungwa mechi zake zote, ina maana ni Simba ni mzuri kuliko yule.
Kwa yule. Okay.
Ndio.
Sawa, umezungumza kitu kizuri sana. Tulikuwa tunazungumza na mtani wako hapa. Mwangalie huyu hapa mtani wako. Amesema hivi.
Bwana Michael.
Amesema hivi. Akiangalia kikosi kile cha Simba, hakuna mchezaji hata mmoja ambaye anaweza kuanza kwenye kikosi cha Yanga.
Hapana. Mimi namkatalia.
Ndio, mwambie.
Mimi namkatalia.
Antajie ni nani anayeanza pale, ni nani? Naenda kumweka nani benchi kwenye kikosi cha Yanga?
Mimi nakukatalia. Wapo wanaweza kuanza.
Mwambie sasa, mtajie.
Kama nani anitaja ni nani?
Anaweza akaanza Tateba. Namweka pale.
Sawa sawa.
Jazz Chazi Aua anaweza kaanza pale.
Anaanza.
Dibla Fernandez anaweza kaanza pale.
Mavambo.
Wakati huo anapoanza anamweka nani benchi? Wakati huo anapoanza, yani yule mchezaji wa namba hiyo hayupo au yupo afu amweke benchi.
Unasikia? Kila mwalimu ana falsafa yake na ana uwezo wa kumtumia mchezaji yoyote anavyotaka, si ndio? Leo hii unaweza mwalimu akaja mpya akaona yao mimi anifai, nataka nimwanze na Kibwana Shomari. Mashabiki wengi wataongea, lakini mwalimu ndo anaona huyu ni kwangu anaweza kuingia kwenye mfumo. Kwa hiyo huyu anavyosema hawezi kuingia, hiyo hayo ni maoni yake, si ndio?
Okay, sawa sawa. Sasa tuzungumze kwako wewe. Kwenye kikosi cha Yanga, ukikiangalia kikosi cha Yanga, kuna mchezaji gani unadhani anaweza akaingia kwenye kikosi cha Simba moja kwa moja bila kusubiri bench?
Wachezaji wa Yanga asilimia kubwa wengi wanaweza kaingia kwenye kikosi kwa sababu ya ubora wa walionao, kina Pacome, kina
Ya hiyo
Unakubali kwamba wako bora?
Azizi. Wako ni bora. Yaani Yanga ni wao tu, ila wana kikosi bora. Kwa hiyo kwa mchezaji kuingia kwenye kikosi cha Simba wapo wanaoingia.
Sawa. Ukiangalia Simba wanaongoza ligi kwa tofauti ya alama moja hivi na Yanga. Na Yanga wamesema kwamba ili wao warudi kileleni, zile alama za kurudi pale kileleni zipo kwenu nyie Simba.
Hayo ni maoni yake. Inawezekana.
Mtashikilia bomba?
Hayo ni maoni yake, inawezekana. Na sisi tunaweza kushikilia bomba. Kama raundi ya kwanza tumeweza kushikilia bomba, hatujaruhusu magoli mengi, wao wameruhusu magoli mengi. Kwa raundi ya pili inashindikana kitu gani?
Inawezekana.
Inawezekana.
Okay.
Kama anaona alama zetu tatu ndo anazoweza kutushusha sisi pale, sisi tunaweza tukawa tunawaambia sisi tunataka sare kwao, afu wao wengine wote tunalala nao.
Unaona?
Pointi moja ubingwa wetu.
Mahesabu iko shwari.
Mahesabu yes, anasema alama tatu ndo ziko kwetu kutushusha pale. Basi sisi tunataka alama moja kwenu, afu wao wengine wote tunawaburuza kwa ponanalia.
sasa hiyo alama moja mnaipataje? Kwa nani mnaipata hiyo alama moja?
Kwenu nyie.
Kivipi yani mnaipataje?
Kwani ngoja nimuulize swali dogo.
Huwezi shikilia bomba kwangu mimi.
Kwani sisi tumekaa pale kwa alama moja tulizipataje?
Tumewapitaje nyie kwa alama hiyo moja?
Nikwambia bro, si ushanielewa bana, mpira siku zote yani. Mpira ni yani sehemu ya makosa. Ushanielewa? Tulikosea, ushanielewa? Wakakaa pale. Sawa, tumekosea, tumekaa pale.
Basi kumbe walikosea, kumbe walikosea.
Lakini sio kwenu nyinyi, hatuwezi kukosea kwa Simba.
Unasikia?
Kwani sasa hamwezi kukosea tena?
Ngoja kwanza, kumbe walikosea, kumbe walikosea.
Hatuwezi kukosea kwa Simba. Yaani kwa Simba sisi hatuwezi kukosea bro.
Sasa kumbe mlikosea, basi hapo ndo mmeshakosea na tumekaa pale juu.
Kwa timu nyingine, lakini sio kwa Simba, hatuwezi kukosea kwa Simba.
Kwa hiyo kwenye
Mtoto anakuaga kwa baba.
Eh?
Okay, of course.
Mtoto anakuaga
hayo mifano ya kukua kwa baba ni haya mfano ya kukua kwa baba kwenye mpira ni vitu viwili tofauti.
Hizi sawa, unasikia mashabiki hapa wa Simba na Yanga namna ambavyo wanazungumza na uhakika wa timu zao kuhakikisha kwamba huu ndo mpira wetu wa Tanzania na ndo furaha ya mpira wetu. Wakati mwingine huwa najiuliza sana kama zisingekuwepo Simba na Yanga pengine tungekosa radha kubwa sana ya mpira wa miguu nchini Tanzania. Lakini kwa sasa tuna furaha kwa sababu mashabiki wake wanaishi kwa amani, kwa upendo, lakini huku hasa wakiwa ni watani wa jadi kwelikweli. Endelea kuzungumza na mashabiki kutoka hapa maili mbili kwa Mudi kufahamu namna ambavyo wana uhakika na vilabu vyao sasa kwenye michuano ya kimataifa, namna ambavyo wanaisaka hatua ya kufuzu robo finali. Simba wakiwa wameshakusanya alama 9 kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, lakini Yanga wakiwa na alama 4 mkononi, huku wakiwa wanatafuta uhakika kuona kama wanaweza kwenda hatua ya robo finali.